Sakata la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe kuendelea kushikiliwa kwa ugaidi na kutaka kuua viongozi wa serikali bado linazidi kupamba moto, huku kila mmoja akieleza kile ambacho anaona ni sawa. Miongoni mwa watu wakubwa ambao wameguswa na sakata la kuendelea kushikiliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni Askofu Benson Lwakalinda Bagonza, ambapo ameweza kuandika ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine kila mmoja unahitaji ajifunze jambo, ambapo ameandika hivi: kabla ya katiba mpya ya Afrika ya Kusini, Nelson Mandela aliitwa gaidi. Kabla ya katiba mpya iliyoandikwa Lancaster, Julius Nyerere alikuwa ni mchochezi aliyekuwa nje ya gereza kwa kulipa faini. Tatu, kabla ya Agano Jipya in bracket katiba mpya, Musa alikuwa ni gaidi machoni pa Farao ambaye alikuwa anaitwa Firauni. Kabla ya ufufuko katiba mpya, Bwana Yesu Kristo alikuwa na tuhuma za ugaidi na uhaini mbele ya utawala wa Kiyahudi. Tano, kabla ya mswada ulioleta tamko la haki kwa wote, katiba mpya huko Marekani, mwanamke na mtu mweusi kudai kupiga kura ilikuwa ni kitendo cha ugaidi. Sita, kabla ya SUK huko Zanzibar, hayati Maalim Seif alikuwa gaidi, kibaraka wa usultani na mtuhumiwa wa uhaini. Saba, kabla ya CCM mpya, katiba mpya, Waitara, Profesa Mkumbo, Molen, Gekul, Katambi, Silinde, Kafulila, hayati Mgwila na kadhalika walikuwa vibaraka wa ubeberu na sasa ni wazalendo. Nane, kabla ya msiba wa kitaifa katiba mpya, Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mshauriwa wa rais asiyelazimisha ushauri wake. Sasa ni mshauriwa asiyelazimishwa na washauri. Tunajifunza nini? A. Ugaidi ni zana na silaha ya mtawala dhidi ya mtawaliwa. B. Muda ndiyo mwamuzi wa kweli wa haki. C. Watawaliwa huteseka bali watawala hujuta. D. Bora mateso kuliko majuto. E. Katika harakati za kupata madaraka, kila aliyewahi kutawala aliwahi kuonekana ni gaidi mbele ya anaoshindana nao. Hata ndani ya CCM magaidi ni wengi dhidi ya Samia Suluhu Hassan. Wanaomtuhumu Mbowe kuwa gaidi leo watakuwa magaidi wa mfumo wa wakati ujao. Hayo ndiyo maneno ya Askofu Benson Lwakalinda ambapo ameweza kuandika ujumbe. Nini umejifunza kuhusiana na hilo?